Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, na taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam leo Julai 1 mwaka 2021 imepokea kesi ya kupinga uchaguzi wa TFF na imemtaka Rais wa shirikisho hilo, mwenyekiti wa uchaguzi na bodi ya wadhamini ya TFF kufika mahakamani hapo Ijumaa ya Julai 2 saa 3 asubuhi kujibu hoja za kwa nini uchaguzi huo usimamishwe. Na hapa tumeongea na wakili wa kesi hiyo Frank Chacha, anafafanua zaidi. Habari,
Habari nzuri.
unaongea na Esther Msofe kutoka Global TV.
Esther Msofe, Global TV. Habari ya leo?
Salama, natumaini naongea na wakili Frank Chacha.
Unaongea na wakili Frank Chacha, wakili mwanamichezo.
Aya, asante. Tumepata taarifa ya kuhusu Mahakama Kuu ya kusimamisha uchaguzi wa TFF.
Naam.
Imekuwaje au kesi kamili ikoje?
Ni kweli kabisa kwamba mteja wangu Bwana Ali Saleh ambaye ikumbukwe alikuwa miongoni mwa wagombea wa nafasi ya urais katika shirikisho la mpira Tanzania, lakini alienguliwa mapema. Baada ya kufanya jitihada zote za kucompromise hili swala, alikupata mwafaka na hatimaye ameamua kwenda mahakamani na amefungua kesi namba 98 ya 2021 akitaka mchakato unaoendelea wa uchaguzi usimamishwe kwa muda mpaka madai yake yatakaposikilizwa. Madai hayo ni pamoja na kwamba marekebisho ya katiba mwaka 2019 yamekuwa ni marekebisho ambayo ni ya kiubaguzi, ambayo yanabagua watu kutoka upande wa Zanzibar na vyama vyao kutoshiriki katika shughuli za kimichezo moja kwa moja. Hivyo ameamua kwenda kuomba mahakama kuingilia swala hili ili haki iweze kutendeka kwa upande wake. Kwa hiyo madai yetu haswa kimsingi, moja ni kuhusiana na hizo kanuni ambazo zina ubaguzi dhahiri shahiri, lakini pili, makosa ya kikanuni na wasimamizi kwa maana nani, wasimamizi wa uchaguzi kwa maana mwenyekiti na kamati yake kutofuata taratibu za kanuni zenyewe zinazomuelekeza kufanya uchaguzi. Hayo ndio madai kwa ufupi, lakini mengi yameelezwa vizuri kwenye malalamiko yake mahakamani.
Ali Saleh alishatolewa katika mchakato wa awali kabisa. Kwa nini amesubiri mpaka mchakato huu wa mwisho ambapo imempitisha mgombea mmoja ndo amepeleka malalamiko?
Nikwambie tu ndugu mtangazaji, swala la kupeleka kesi mahakamani sio kesi ya kufika siku moja na ikafunguliwa siku hiyo hiyo. Na nimesema kwamba Ali Saleh alifanya taratibu zingine za compromise pamoja na kuandika barua Baraza la Michezo, TFF wenyewe, lakini na vyombo vingine. Kwa bahati mbaya hakuna hata barua moja ambayo imejibiwa toka mwanzoni mwa mwezi Juni mpaka leo. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107, sehemu pekee iliyokuwa imebaki yeye sasa kupata haki yake ilikuwa ni mahakamani, na hatimaye ameweza kwenda mahakamani na bado muda wa kwenda mahakamani ulikuwepo kwa mujibu wa kanuni na sheria.
Haya, mimi ni kushukuru.
Sawa, ndio una maswali mazito kweli kweli.
Haya, asante, usijali.
Asante.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritage Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritage Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.